Karibu sana Bwana Lackius Robert.
Aisee, asante sana kaka Paul Magola, nimefurahi kuona.
Ndio, karibu sana Mwanza.
Aisee, nashukuru sana.
Sisi tunaishi huku bana, ni mawe kila mahali unapoona, mawe na maji.
Ya, ni kweli naona mji mzuri Capri Point.
Ya, Capri Point.
Wow, wow, wow.
Unajua kuogelea lakini ukiruka hapa unaweza kaenda kilomita ngapi hapa
Ah, mi mzito ya hii. Ah, we, mi hapa inakuwa ni changamoto.
hapo Kipengere?
Hapa labda ni wanikokote.
Sasa ukiruka humu ndani unaweza unakamata na samaki, unarudi na samaki. Nyinyi watu wa Dar es Salaam mnapenda samaki au haupendi samaki tena kwa sababu ya jinsi ya kuna you don't like the process.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ya, hapo kwenye mchakato ndo kunakuwa na
You love the fish, you don't like the process.
ya kabisa.
Azee, karibu sana.
Na nashukuru nimefurahi kufika eneo lenu.
Ya, karibu sana Mwanza. Ndiyo, ndiyo.
Ah, tumekuwa tukiwasiliana sana kwenye mtandao, tukionana kwenye nini na nini.
Miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Eh, ndio.
Lakini sasa bahati nzuri naona kwamba kwa uwezo wa Mungu mwisho tunakutana. Nimeona kazi zako, mapambano na nini, unakimbia unakimbizana kimbizana.
Yeah. Ya, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndiyo,
Ni baadhi ya matunda ambayo nimekuwa nikijifunza kutoka kwenye mambo ambayo unayafundisha.
ndiyo, ndiyo.
Ya,
Umeandika vitabu vingapi sasa hizi?
nishafikisha vitabu vitano.
Last time ulianza, nakumbuka ni miaka ya nyuma ulianza kuwa unaandika zile script. Ulikuwa unaandika vizuri sana. Unaangalia speech ambazo nimefundisha kwenye TV, alafu unatengeneza script nzuri unaendelea kwenye nani.
Ah!
I like the process.
Eh, ya.
Why did you stop that? Kwa nini uliacha hiyo?
Ya, sikuacha, huwa naendelea, lakini majukumu yakiwa mengi mengi kidogo ya uandishi, ufundishaji, lakini ni kitu ambacho na huwa napenda na huwa nafanya, japo sio kwa sana.
Ndio. Okay.
Mm.
Kwa hiyo nilipenda sana ile kwa sababu unatengeneza script nzuri na nini.
Okay.
Guys, Lackius bana Robert na tumekutana miaka mingi sana. Of course alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananiona kwenye TV tu na Instagram, I don't know kama na TikTok pia, lakini ni mtu ambaye alikuwa na speech training ambazo alikuwa anazifanya kwenye TV.
Ya, kabisa. Mm. Mm.
Alikuwa anaweza akaichukua training nzima akaiandika kwa maandishi, akaandika kwa maneno. So I was very inspired also. Nilikuwa napenda sana pia hiyo nani, yani huo ni uwezo wa kipekee pia kwamba how did you manage to do that, kwa sababu it's naongea haraka haraka yani mpaka mwisho.
Eh.
Na mimi naitwa Paul Magola, mtoto wa asili ya Magola kwa saa kiume.
Mm.
Mungu awabariki sana. Lackius Robert alikuwa na uwezo wa kuandika hizo nani, andika script na nakuta kwenye Instagram ameandika ile nani, yani training nzima ambayo nimefanya kama ni alisali nzima ameandika yale maelezo yale yote nzima, ni notes ya hiyo nani nzima.
Mm.
So ana uwezo wa kipekee of course. Na by the way nimefurahi kuona umetoa kitabu na una vitabu vingapi sasa hizi?
Ni vitano.
Na vitabu vitano.
Mm.
Cha kwanza kinaitwaje?
Kwa hiyo hiki ndo cha kwanza ni kusudi lako hatima yako.
Kusudi Lako Hatima Yako. Okay, na kingine
Cha pili ni ndoto ya maisha yako.
ndio.
Cha tatu ni mwangaza halisi kwa malengo yako.
Okay.
Lakini cha nne ni tabia.
Tabia in which content?
Kwamba najaribu kumweleza mtu kwamba unaweza kuwa na kusudi lako, una kusudi safi kabisa, una ndoto vizuri, una malengo, lakini kitu ambacho kinatukwamisha wengi ni hichi kipengele cha tabia.
Ndio, yes.
Umejifunga sehemu moja kwamba mimi huwa niko hivi. Kwa hiyo ndo kikao kitabu cha nne.
Yeah, last time I have to be teaching, nahisi kama nilikuwa nafundisha kwenye nani wafanyakazi wa benki moja, if I'm not mistaken, kama sio World Vision kwa ni watu wa benki.
Okay. Mm.
Nikasema vitu viwili vinaweza vikakupeleka mbele au kukurudisha nyuma sana. Your lens here, lens hii uwezo wa unaona wapi, alafu tongue, ulimi unaona wapi na unaongea nini, kwa sababu kile unachokiona lazima kinakwenda equivalent na kile ambacho unachokiongea mdomoni.
Ndio. Mm. Mm. Ya, ni kweli.
So ulimi unaweza ukakupeleka mbali au ukakurudisha nyuma zaidi, lakini pia lens, kile unachokiona kwenye macho kinaweza kukupeleka mbali au kukurudisha nyuma zaidi.
Mm.
So I like the way, nimependa your idea, I like the idea. Na kuna mtu mmoja akauliza, by the way, kitabu chake naona Lackius kitabu chake ni hichi hapa, na mimi nimependa sana, nimekipata, kimeandikwa mauzo ni huduma.
Ndio.
Nikataka niulize labda pengine labda mimi na wewe msikilizaji tukawa hatujui mauzo ni huduma. What does it mean?
Ya, nikiwa na maana kwamba kila binadamu yeyote aliye hai ambaye anaweza kuzungumza na anapumua ni muuzaji.
Ndio, ndio, yes,
Ikiwa na maana kama ina maana kuna mtu ambaye anauza ujuzi wake na kuna mtu ambaye anauza muda wake.
ndio, ndio,
Kwa kama ni mfanyakazi umeajiriwa mahali, wewe unauza Muda wako kwa mwajiri wako.
Yes.
Kama wewe ni mjasiriamali kama Paul Magola hapa ambaye anafundisha, maanake anatumia ujuzi wake kuwaelimisha watu jinsi gani wanaweza akafumbuka.
Sure. Ndio. Yes, I'm selling.
Kwa ndio kitu ambacho nilijaribu kuzungumza hicho, kwamba katika engo yoyote ile wewe jione kama mtu ambaye unauza.
Ndio.
Ni ice cream, unauza biashara, ni kitu kingine. Kwa nazungumzia katika hayo mazingira.
Okay, yeah, okay, naweza kaisema kidogo hapo, niwahi kusiongea hicho kitu pia kwamba kuhusu kwamba whatever area you are, wewe ni mhubiri unauza pia, wewe ni mchungaji ama ni padri ama ni nani ama mfanyabiashara, mjasiriamali au wewe ni mwanasiasa unauza.
Ndio.
Yale maneno ambayo unayaongea ndio watu wananunua hayo.
Ndio.
Kununua hayo maana yake ni kukuelewa kile unachokiongea na unachokimaanisha, then they buy your words, wananunua maneno yako.
Kweli.
Muonekano wako, unachovaa, unachofanya, yani chochote kile, yani kila mtu ni muuzaji of course. Ndio maana halisi ya mauzo, mauzo ni huduma.
Kwa maana yake ukiwa unauza unatoa huduma.
Ndio, yes,
Ukiwa unatoa huduma unauza.
absolutely. Okay.
Yeah.
Yeah, kwa karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Ndio.
Nimefurahi sana, nimefurahi mno.
Ya, na karibu sana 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 Mwanza. Na mimi nimefurahi sana kukuona kwa sababu nakuona unakimbia tu, umekuwa na interview nyingi kwenye TV nyingi, kwenye maredio mengi, na nimekuwa nashukuru sana kwa processes, kwa progress zile ambazo umekuwa unazifanya na uona mwenge unaenda mbali zaidi.
Na mimi pia. Yeah. Nashukuru. Ndio. Inshallah, Mungu.
Yeah, bwana mmoja aliwahi kusema kwamba whatever the mind of a man can conceive and believe, that mind can get it.
Okay.
Yeah, yani popote pale ukiamua kuweka nguvu, jitihada, upendo na nini na muda wako, yani lazima utapata kitu fulani kutokea pale.
Sahihi. Sawa sawa. Na mimi nashukuru kwa
Nilikwambia mfano I wrote this book hapa. Hiki kitabu wengi najua mnakijua, is familiar, a very big team to many people. Kinaitwa Fumbuka. Mfano Fumbuka, mimi niliwahi kuulizwa hivyo na mtu kwamba kwa nini unakiita Fumbuka na nyuma kimeandikwa siri ya mafanikio ni kuwa na ndoto, na siri ya maisha ni kuwa na ndoto, na furaha ya mafanikio ni kutimiza ndoto zako.
Ndio.
You understand?
Ndio.
Lakini pia Fumbuka maana yake ni muujiza wa mafanikio. Naita Fumbuka maana yake watu wengi wamefumbwa kwenye vitu vingi kwenye maisha. Watu wengi wamefumbwa.
Ndio.
Na yani unakuta kwamba unaweza kuwa unafanya biashara, kuna sehemu fulani umefumbwa. Unaweza kuwa kwenye mahusiano, kuna sehemu fulani umefumbwa. Unaweza kuwa ni mwalimu, kuna sehemu fulani umefumbwa, ambao ukiendelea kufumbuliwa kwenye yale maeneo, kufumbuka kwenye yale maeneo, so unaweza ukafanya vizuri zaidi ya vile ulivyovifanya.
Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu according to psychology wanasema matokeo unayoyapata leo ndio uhalisia wa vile unavyovielewa.
Kabisa.
Una uwezo wa certificate, ukienda kwenye ajira utalipwa kwa level ya certificate. Na ukisoma ukaenda diploma utalipwa kwa uwezo wa diploma.
Uwezo wa diploma.
Ukisoma ukaenda degree utalipwa kwa uwezo wa degree. Ukisoma masters and whatever utalipwa kwa, so you be paid according to your value in the marketplace.
Uwezo wa kabisa.
That's what I mean. So Fumbuka, na unaweza ukapata sasa picha, umeambiwa kwamba huduma, mauzo ni huduma. Fumbuka, muujiza wa mafanikio. Wajifunza kitu fulani kutoka kwa mwandishi pale.
Kabisa najifunza kitu sana sana ile kauli mbiu ya elimika, chukua hatua, jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa.
Yeah. Yeah, jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa.
Na naipenda sana.
Nashukuru sana. Kwa hiyo karibu sana Rock City. Maybe una kitu cha kuweza kumwambia mtu anayetizama hapa.
Mimi cha kumwambia ni kitu kimoja kwamba kwenye maisha kuna mafanikio makubwa yanatokana na hivi vitu viwili, kwamba fanya kazi sana na sali sana.
And ndio.
Ni hayo tu. Fanya kazi sana, sali sana.
Yeah.
Basi.
Na mimi nachoweza kusema tu ni kitu kimoja kwamba don't you ever stop learning. Yani hata kama umeshafika kwenye umri gani, ili uendelee kuwa forever young ama kijana kwa maisha yako yote, usikome kujifunza. Wewe endelea tu kujifunza. Unapojifunza una renew ubongo wako. Kama unavyoona hizi line zetu sometimes zinapata changamoto, we go for renewal. Tunakwenda ku renew, lakini pia unapokuwa unasoma una renew ubongo wako, maana yake unakuwa ni mpya, unakuwa ni kijana kwenye ubongo wako kwa kipindi kirefu cha maisha yako, endapo kama utaendelea kusoma. As long as when you stop learning, siku kiacha tu kujisomea vitu vipya, unaanza kufubaa, unaanza kuchoka, unaanza kuzeeka, na uzee unaanzia akilini.
Ndio. Sawa.
So I do some picture, nitaposti kitabu hiki cha Lackius. Maybe unakiuza shilingi ngapi? Labda na ungependa kujua.
Hichi kitabu ni 20,000.
Hiki kitabu kinauzwa 20,000 na ni kitabu kizuri ambacho kinaongelea mambo mengi sana.
Ndio.
You can talk something.
Humu najaribu kumweleza kwamba ni kwa jinsi gani unavyoweza kutoa kwanza huduma nzuri kwenye eneo ulilopo.
Ndio.
Ni kwa jinsi gani kama uko kwenye sehemu ya biashara, maanake unamjua mteja, unamfikia mteja, unamfuatilia mteja, unamshawishi, unamuuzia na unambakiza kwenye biashara yako milele.
Mambo yako hapa. So najua kuna vitu vingi sana kwa sababu ambayo nimekuwa nakufuatilia na naona uwezo wako na jinsi ambavyo unafanya, na hapa naamini hiki kitabu ndio umeandika kama mara ya mwisho. Maana yake nini? Maana yake wakati niko naandika, mfano nimwambia rafiki yangu mmoja kama mimi nifanye research ya kuandika hiki kitabu kwa miaka 13, alafu nimekiandika kwa miaka 12. Reason behind ni kwamba nipenda kiwe muujiza wa mafanikio, na same same nachokiamini kwenye hichi kitabu.
Ndio.
Najua uwezo wa kitabu tunaanzia kumwamini mwandishi. Ukishaona uwezo wa mwandishi unaanza kujua kitabu kina vitu fulani. So guys, let's join hands. Shike mkono. Hivi vitabu vinapatikana, utaniandikia popote unavyoona majina yangu au jina la Lackius, nitamtag hapo chini. Lakini pia andika kitu chochote ukihitaji kitabu kwa shilingi 20,000 unakipata popote ulipo. Kitabu cha Fumbuka ukihitaji popote pale ulipo shilingi 10,000 utakipata. And God bless you. And this is Paul Magola, Paul Magola, Cecilia Magola's firstborn baby boy. Na mimi nawapenda sana. Na lengo na madhumuni ya kuwaletea watu wenye upeo mkubwa kwa unayefuatilia hapo ni at least tu kidogo.
Asante sana.
I know that if you learn a lot, you can understand a lot, you can do more. Jifunza zaidi, unaweza ukaelewa zaidi na unaweza ukafanya zaidi kwenye whatever area ambapo una reflect. Do you have something to say, Lackius?
Mimi nashukuru sana kwa kufika huku, nashukuru sana kwa mapokezi, nawapenda sana.
Ameshukuru kufika Mwanza. By the way, ameshapata samaki lakini hajui kuogelea, kwa hiyo samaki ikabidi kanunua, kauziwa kwa bei kubwa sana. Watu wa Dar es Salaam mnapenda samaki ila hamtaki kuwatafuta samaki.
Sawa sawa, asante sana.
Yeah, unatumia nini kwenye Instagram, Twitter, TikTok na LinkedIn, whatever, wapi kule unatumia nini?
Huko kote jina ni Lackius Robert.
Alafu mimi naitaga Lackius, Lackius
Lackius Robert. Ni Lackius Robert. Au ukiandika Hamasika Consultants au Hamasika Academy, jina itakupeleka yenyewe kwenye mitandao LinkedIn kote huko utapata huko.
Hamasika Consultants ama Hamasika Academy.
Ila kwa namba za simu ni 07677 026 59, 07677 026 59.
Yes. Ndio. Ukipiga hizo namba unakipata hichi kitabu kwa shilingi 20,000 tu. Na saa zingine ukichukua kwenye kipindi kizuri hamna hela ya kutolea, wewe achana mambo ya hela ya kutolea.
Inakuwa na ofa.
You just send the money kwenye hiyo namba, alafu mwambie tu kama nimepata hii nani, I need the book, na utakipata kitabu popote utakapokuwepo. So na nitakuwa na event kubwa, na majuzi nilikuwa niko Nairobi kwenye event moja hivi, na of course nahisi soon tena nitakuwepo Nairobi, na kama Mungu akibariki naweza nikakualika twende kidogo, jaribu kuongea nao kitu fulani fulani, alafu kwa sababu nimekuwa naona vitu vikubwa sana.
Itakuwa ni baraka kubwa.
You guys, my friend from Nairobi, this is the new dog in the air. So guys, you guys still follow him in his social media and everywhere. Do some comment and ask anything that you want to go and ask. And what do you want to know more about him? You can just comment below, and he will serve you in whatever area you want to be served. You want to say something? Yeah.
Yeah, nothing to say rather than thanks much for this greeting. I'm very happy. We said I'm extremely happy.
Absolutely. Yeah. Last time alikuwa niambia kwamba brother, mimi nakuona tu kwenye TV na natamani tu siku moja nikuone. Lini unakuja Dar es Salaam? Sasa nakuja Dar es Salaam, nakuja hapa kwenye ma corporate meeting huko airport, nachukua tu na gari mpaka hotelini, kutoka hotelini kwenye training, kutoka zile nini, watu wa kuona nao ni watu ambao pia tayari wameshalipia kuonana.
Kweli.
Baada ya hapo airport huyo. Basi ni kama mwezi uliopita pia nilikuwa niko nini? Nilikuja na nini? Nilikuwa Zanzibar. Ya, na lakini pia nilikuwa niko na training, of course ilikuwa ni CEOs meeting ya watu 12 tu. Then I get a flight back na ndege yangu ilikuwa ni ya usiku, so Ndio maana hata sikuhangaika hata kuinvite marafiki kukutana pale Nyerere International.
Okay.
Ya, sababu nimefika Nyerere International nikaenda Terminal 2, Terminal 2 I fly to Zanzibar, nikafanya ile event nilikuwa nafanya, baadaye pia I get a flight back to Terminal 2, alafu Nyerere International, then I take a flight back to the Rock City. Hii ndio Mwanza. Wewe ambaye hujawahi kuwepo Mwanza, hebu muonyeshe mazingira ya Mwanza.
Mwanza nzuri, Mwanza nzuri, nzuri sana.
Now we have good business kwa zile cabins pale juu, unaona kule juu. Can you do like this, uncle? Unaona kule juu kuna zile ni cabins. Cabins ni hotel ambazo unaweza ukalala kwa gharama ndogo kabisa. Tunaweza tukakusave kwa shilingi 250,000.
Humo unalala mtu humo?
Yes, 250,000.
Humo.
Yes, ni nzuri sana, nzuri sana ndani.
Huwezi kudondoka.
Watu wanalipia wako bado Ujerumani, watu wanalipia wakiwa bado Marekani, nchi mbalimbali. Hata sasa hivi kuna watu ni nzuri sana, ni shilingi 250,000 na kuna shilingi 200,000 tunaweza tukakusave na unapata kila kitu, jacuzzi zuri ambayo mna jacuzzi ya kisasa ya kuogea, lakini pia unapata wine na unapata kitabu kimoja cha Fumbuka mle mle ndani.
Hey.
And with the help of God you have fun with your wife, your girlfriend, if you have a family, whatever.
Eh.
Na enjoy na una enjoy kuweza kuona ile view ya Rock City view, Rock City view, maji na nini, na tuna ndoano pia pale, ukihitaji kwenda kuloa, you can go and fish by yourself.
Ah. Okay.
Yeah, unaweza kaenda kuloa.
Aise, kazi ni kubwa, vitu ni vingi.
Naenda unashuka tu pale chini ndo unaloa samaki utakaoloa, unamwambia tuna wafanyakazi ambao anakukaangia na kutengenezea,
Ah.
na una enjoy maisha ya Rock City.
Aise, asante sana, nimeenjoy sana, nimeenjoy sana. Asante sana.
Yeah, na next time ukija basi tutaangalia cabins moja pale, unapumzisha kidogo, uje sasa na shemeji.
Angalia kule. Sana wasiwasi, atakuja. Atakuja, atakuja.
Nakuje ya kwa sababu karibu sana.
Atakuja.
Mungu akubariki sana.
Ah, asante sana.
Nafurahi sana kuwepo na wewe leo na though and so guys, kwa wale ambao mnapenda kufanya vizuri kwa hii karne ya 21, yeah, this 21st century ni karne ya elimu.
Na mimi nimefurahi pia.
What you know, what you get depend much on what you know. Kile unachokipata inategemea sana vile unavyovijua. So ukitaka kujifunza zaidi, get the material in these two books and the other more. Pata material vizuri, jifunza kupitia hivi vitabu, na kupitia hivi vitabu unaweza ukafanya vizuri zaidi, utaongezea material yako vizuri psychologically, kwenye uwezo wa kufikiria na uwezo wa kutatua mambo mbalimbali. So this is Paul Magola. Mimi naitwa Paul Magola, mtoto asili ya Magola wa kwanza wa kiume. Niko na my brother
Lackius Robert.
Lackius Robert. Mimi napenda kumuita Robert kwa sababu Robert ni jina la marehemu baba yangu. So yeah.
Ah, okay.
So napenda kumuita Robert kwa sababu I get some feeling from him.
Ah, okay.
Ndio. So unaweza ukapata hivi vitabu popote ulipo, we just comment tu hapo chini alafu tutakusaidia.
Sawa sawa.
God bless you.
Asante sana.